Wanaendesha bodaboda. Nendeni mashuleni, hakuna walimu. Unakuta shule na walimu wachache, mwalimu mmoja anafundisha madarasa 6 mpaka 7, lakini walimu kibao wamekaa mtaani, hawana ajira. Serikali ya CCM haitengenezi ajira kwa sababu kuna watu wako serikalini wamestaafu, hawawapi nafasi. Eti unasikia mtu anasema ameongezewa muda kwa mkataba, miaka 60, anasema tumemuongezea kwa mkataba, wakati tuna watoto tumewasomesha wako nyumbani, wana uwezo wa kufanya kazi. CHAUMMA tupeni nafasi. Hatutakuwa na muda wa kuendelea kulindana lindana serikalini, hatutakuwa na muda wa kuendelea kubebana bebana serikalini. Tutafungua milango ya ajira. Nyinyi mnalima hapa, tuhakikishe kunakuwa na kiwanda cha mpunga hapa. Tuna kiwanda cha mpunga kiko pale Morogoro mjini, ni sawa, lakini kilipaswa kiwepo hapa kwenu, kwa sababu nyinyi ndio mnaolima. Tutahakikisha tunapeleka maendeleo katika maeneo mahalia. Kama mnalima mpunga, basi muwe na kiwanda chenu cha mpunga hapa. Sawa sawa, ndugu zangu, twendeni mkatupe CHAUMMA. Ikifika tarehe 29 msilale nyumbani. Kura yako moja itafanya mabadiliko, na tunataka tuirudishe heshima ya Tanzania.
Sasa nazijua vema changamoto za Kilombero. Ndugu zangu, naomba mniamini, sitowaangusha. Ndugu zangu, naomba tarehe 29 Oktoba mnipe ridhaa ya kwenda kuwawakilisha. Uwezo wa kuzungumza ninao, uwezo wa kujenga hoja ninao. Ndugu zangu, nimekuwa diwani viti maalum kwenye halmashauri ya mji 2015 2020. Nimekuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji 2018 2019. Hivyo ninao uzoefu wa kutosha wa kuweza kusemea matatizo ya wana wa Kilombero. Kilombero safi! Kilombero oye! Kama barabara aliyojenga ndani ya miaka yake 5, sasa kuna visima vya kuchotea maji. Mvua zikinyesha maji yanatuama. Hata za changarawe.